Lakini jeshi la polisi katika operesheni hii kali maalum limebaini baada ya kuwakamata baadhi ya watuhumiwa kadhaa wa makosa haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uvunjaji, watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwa katika mzunguko wa taasisi za kisheria kama jeshi la polisi, mahakama na magereza, yani ni habitual criminals au wahalifu sugu ambao wanakamatwa na jeshi la polisi, wanakwenda mahakamani, baadhi yao wanapatikana na hatia na baadhi yao wanatoka kwa kukata rufaa. Kwa hiyo wamekuwa kwenye mzunguko huo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa hiyo jeshi litaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria kuhakikisha kwamba mtu anayerejea katika mzunguko na haachi tabia za kutenda vitendo vya kihalifu, jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha linazuia, na kama wataingia kwenye vitendo vya kihalifu watakamatwa na watazungushwa kwenye mifumo hiyo hiyo ya kisheria kuona kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa sheria. Kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuwakamata watuhumiwa ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kama matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini matukio ya wizi wa magari na vifaa vya magari, matukio ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba, na matukio ya ukwapuaji maarufu kama vishandu, ambao mara kadhaa hutumia pikipiki na kupita kwenye mitaa na kufanya matukio hayo. Operesheni hii kali maalum imekuwa katika mwendelezo tangu tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba 2021 mpaka tarehe ya jana, yani tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2021. Katika operesheni hii kali ambayo tumehusisha vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi, kikiwemo kikosi kazi maalum cha kuzuia na kupambana na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani majambazi. Walikamatwa baadhi ya watuhumiwa sugu wa ujambazi watano, lakini katika mwendelezo mwingine tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 3 usiku maeneo ya Tegeta, kikosi kazi hiki kilirushiana risasi na moja ya mtuhumiwa wa ujambazi ambaye alikuwa kwenye harakati za jaribio la kutaka kupora maeneo ya Tegeta. Na katika mazingira yale na hatua ile, mhalifu huyu aliweza kutoroka baada ya kuitelekeza, baada ya majibizano makali ya risasi akakimbia, na baadaye kikosi kazi hiki kikafanikiwa kuipata silaha ambayo ilikuwa kwenye jaribio la kufanya tukio aina ya AK-47, na risasi zilizokuwa zimebaki katika tukio hilo la majibizano zilikuwa ni risasi 14. Kikosi kazi hiki kimeendelea na ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali za wahalifu mbalimbali, lakini pia kilipambana na kufanikiwa kumkamata mmoja wa wahalifu wengine ambaye alijulikana kwa jina la Ramadhani Francis au Rama Fox maeneo ya Buza. Huyu amekuwa akijihusisha na wenzake kufanya matukio Ya uporaji au unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia bastola bandia ambayo huwezi kuitofautisha kwa kuangalia na bastola halisi. Matukio haya yametokea baadhi ya maeneo ya pembezoni, lakini naye mtuhumiwa huyu Ramadhani Francis au maarufu kama jina la Rama Fox naye amekamatwa na hatua kali za kisheria zitafanyika dhidi yake. Jeshi la polisi katika operesheni hii kali maalum limefanikiwa pia kuzipata pikipiki 11 zilizoporwa na zingine 7 ambazo zilikuwa zikitumika katika kufanyia matukio haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia zimepatikana televisheni zaidi ya 23 zenye ukubwa wa inchi mbalimbali ambazo katika taarifa mbalimbali zilizoripotiwa katika vituo vya polisi kanda ya Dar es Salaam ziliibwa baada ya nyumba zao kuvunjwa usiku na wezi kuiba. Na katika eneo hili watuhumiwa zaidi ya 21 wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina, na baadhi ya watu ambao wanahusika na kupokea mali hizi za wizi nao wamekamatwa na wataunganishwa kwenye makosa yaliyotendeka ili tuone hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wanaojihusisha na makosa haya ya kihalifu. Operesheni hii pia ilifanikiwa kumnasa mtuhumiwa aliyojulikana kwa jina la Shukuru Nasoro maarufu kama Cobra, naye akiwa anajihusisha na masuala ya uporaji kwa kutumia pikipiki, mikoba, pochi na simu maarufu kama vishandu, na yeye naye tutahakikisha anahojiwa kwa kina kuhakikisha kwamba tunaufumua mtandao wote wa watu ambao wanajihusisha na aina hii ya makosa ambayo yanatendeka. Lakini jeshi la polisi katika operesheni hii kali maalum limebaini baada ya kuwakamata baadhi ya watuhumiwa kadhaa wa makosa haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uvunjaji, watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwa katika mzunguko wa taasisi za kisheria kama jeshi la polisi, mahakama na magereza, yani ni habitual criminals au wahalifu sugu ambao wanakamatwa na jeshi la polisi, wanakwenda mahakamani, baadhi yao wanapatikana na hatia na baadhi yao wanatoka kwa kukata rufaa. Kwa hiyo wamekuwa kwenye mzunguko huo. Kwa hiyo jeshi litaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria kuhakikisha kwamba mtu anayerejea katika mzunguko na haachi tabia za kutenda vitendo vya kihalifu, jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha linazuia, na kama wataingia kwenye vitendo vya kihalifu watakamatwa na watazungushwa kwenye mifumo hiyo hiyo ya kisheria kuona kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa sheria. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekamata na linawashikilia watu wengine wawili ambao walikimbia mara baada ya tukio la mauaji ya mmoja ya mtendaji wa serikali ya mtaa ya Mbezi Msumi ambayo yalitokea tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Ninasisitiza, hakuna ambaye anaweza akawa juu ya sheria na hakuna mwenye uwezo wa kukimbia vyombo vya dola. Hata ukifanya tukio ukaenda au kujificha eneo lolote, tambua kwamba vyombo vya dola, jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, utafuatiliwa huko uliko, utakamatwa na utafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Tumehoji, wamekiri, wameeleza mipango yao walivyoifanya na watafikishwa mahakamani. Naendelea kutoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, na sisi kimsingi tutazitunza siri Na wahalifu wote wanaojihusisha na vitendo hivi watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Hii ni silaha AK-47. Magazini yake ina uwezo wa kuchukua risasi 30. Na kama umevyoona, mhalifu huyu alikuwa anaiweka katika mazingira ya kuichimbia chini, lakini alikuja nayo eneo la Tegeta kwa lengo la kutenda vitendo vya kihalifu, lakini askari maalum wa kuzuia vitendo hivi vya kijambazi, lakini kufuatilia nyendo, walifanikiwa kurushiana naye risasi, akabakiza risasi 14. Ni dhahiri risasi 16 kama ilikuwa ni full magazine zilitumika, na moto ulivyokuwa mkali na mazingira yalivyokuwa magumu, aliweza kutoroka, lakini nina hakika atakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa. Ni silaha ambayo ni nzima, nzuri kwa matumizi, ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama silaha, na unaona imekatwa mtutu, mtutu wake umekatwa. Ni AK-47. Nzima. Lakini ipo hii pistol toy Buza Rama Fox maarufu, anakwenda na kundi la baadhi ya wahalifu, baadhi yao wakiwa na mapanga, yeye anashika bastola. Unaona ni bastola, lakini hii ni bastola bandia. Kwa hiyo anafanikiwa kupora, na yeye tutahakikisha mtandao wote ambao wanashirikiana nao wanakamatwa, na kwa hili hatuna mzaha. Hatua za kisheria zitatumika dhidi yake kuhusiana na matukio aliyotenda. Risasi hizi ni nzima ambazo ziko kwenye AK-47 na magazini yake, nazo ni sehemu ya kazi kubwa iliyofanywa na kikosi kazi cha kuzuia masuala haya ya kihalifu, hasa unyang'anyi wa kutumia silaha. Na ninarudia, hatuna mzaha juu ya swala hili. Katika swala la matukio ya namna hii, tusilaumiane. Tutazitumia sheria kuhakikisha kwamba vitendo havitendeki, na kama vikitendeka, tutatumia nguvu ile ile inayolingana na matukio na wahalifu wanavyotenda kuhakikisha kwamba tunazuia matukio haya. Hii ni television na kundi ambalo linajihusisha na wizi tu wa television usiku. Wanavunja madirisha, wanafungua milango, wanaiba television. Zaidi ya televisheni 13 zimepatikana na wahalifu wanaojihusisha na makosa haya. Lakini hizi ni baadhi ya pikipiki ambazo nazo ziliporwa maeneo mbalimbali. Pikipiki anakodiwa mtu, anazungushwa zungushwa, baadaye anatishiwa, wanapora pikipiki. Nazo pikipiki zaidi ya 13, zaidi ya 13 zilizoibwa maeneo mbalimbali ya jiji zimepatikana.
Bado tuna vita kali dhidi ya vifaa vya magari vinavyoibwa, na tumeapa wale wanaojihusisha na uuzaji wa baadhi ya vifaa vya kwenye magari vinaibwa kutoka pointi A alafu vinapelekwa kwenye duka B, nao tutawakusanya, tutawaunganisha na wale wahalifu halisi, wao kama sehemu ya watu wanaoshawishi wizi huu kutokea, tutawapeleka kwenye kesi zinazohusiana na wizi huo wa magari. Hizi ni spare za pikipiki. Wezi wanakwenda wanavunja magodown, wanaingia na magari, wanachukua kama vitu vyao, nao wamekamatwa, wanatoa ushirikiano, ni maduka gani wanapeleka. Kuna duka limesajiliwa, lina leseni ya kuuza spare, linanunua spare halali chache toka kwenye makampuni ya spare, halafu spare zingine anategemea ziibwe kutoka maeneo mengine ili kuendesha lile duka. Hatukubaliani na mfumo huo, bila kujali nafasi ya muhusika katika duka hilo. Atakamatwa, tutamuunganisha na mwizi halisi. Mahakama itatusaidia kutafsiri juu ya matendo yanayofanywa na yale wanaopokea, huku wakijua ni mali za wizi, na kuendelea kuwaambia wawapelekee mali za wizi, ili tuone mwisho wa aina hii ya uhalifu katika jiji letu la Dar es Salaam. Haya ni baadhi ya magari yaliyoibwa, magari yaliyoibwa na mengine hatujayaleta. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama tunaendelea kufuatilia na kuwakamata watu wanaojihusisha na wizi wa magari, na magari haya yamekamatwa na baadhi ya wezi. Kwa sababu za kiuchunguzi hatuwataji majina, lakini tutahakikisha mfumo huu wa wizi wa magari kujifanya kama ndio ajira, wanakamatwa na magari yanakamatwa, ili kuona kwamba mifumo ya kisheria nayo inafanyika kukomesha hali hii. Gari linaibwa, linakatwa, linaingia kwenye mfumo wa spare kama mnavyoona. Hatutakubali, tutajua mwisho, tutajua mwisho wa biashara hii isiyo halali. Msako na operesheni hii ni kali. Narudia, tutajua mwisho wa biashara hii haramu. Spare za pikipiki, kama unavyoona vijana wengi wamejiajiri kwenye pikipiki. Kwa hiyo biashara ya kusafirisha watu kwa kutumia pikipiki ni kubwa. Kwa hiyo spare nazo zinatafutwa. Kwa hiyo kuna wezi kazi yao kuiba spare za pikipiki kutoka kwenye magodown ya watu wengine, nao wamekamatwa. Mahojiano ya kina yanafanyika, ndio maana sijataja majina. Wanaowatuma Wanaojifanya wana maduka ya spare kwa kutegemea mali za wizi, tutawakamata wanaoiba, wanaosafirisha, wanaoshawishi na wanaosaidia kuzibeba, zikiwemo vifaa vya moto vinavyosafirisha. Wote tutaweka kwenye kundi moja. Mahakama itatusaidia kuchambua na kutafsiri kila mtu na kosa lake alilolitenda kwa mujibu wa sheria.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.